Kwasa ama ameniwahi nipiga, sisi sote tumesameana. And we are going to make hata baba yeyote, mimi hata mimi sinako maneno, hata Raila penye huko mimi sinako maneno na wewe. Hata baba Raila wewe sinako maneno na wewe. Si ndio nataka baba? Na mimi nataka kwa sababu nimetembea kaunti zote. And it's going to be very much unfortunate ya kwamba nimetembea in the whole Republic of Kenya, the only place I've not stepped is in Nyanza. Kwa sababu nilikuwa naogopa wananipiga ama wananifanya. Lakini kwa sababu Jakababa amenisalamia na wameona katika mitandao, naenda tutaenda Kisumu tuongee na vijana ili tuunganishe vijana pamoja. And inawezekana. Kwa sababu mimi unajua uongozi Moi yako amesoma sana, lakini he believed in some principles, si ndio? Ambazo zilifanya Kenya ikakuwa independent. Sasa mimi nataka tuanze kutembea and I can lead this country because my heart, mimi ni mtu mwenye niko merciful, ni mtu wa kusamea, ni mtu ambaye I'm resonating with the people, mtu ambaye anaangalia future yetu in the 100 years inaenda wapi, and that is the leader that we want. So nyinyi vijana mkinisupport hii mambo ya presidency, tutaenda mbali. Tutaenda mbali. Kwa sababu mimi naangalia wale watu, hawa watu wenye wamesimama kura, hao wengine hao. Hawa hawatawezana, ni mimi tu peke yangu nitawezana. Na unajua uzuri, mimi si mtu wa kununuliwa. Unaelewa? Kama ningekuwa, alafu mkitaka kujua jamaa yuko sincere. Mimi ni first time MP, si ndio? Sina pesa ati nimeanza ati oh sijui nini nini. Mimi sina familia, pesa ya ubunge sina nitosha. Lakini naangalia future vijana, nasema vijana nani atawasikiza? Because tunataka industries, tunataka manufacturing. Na hizi manufacturing sio kuwekelea watu ati taxes, taxes, taxes. Tunaweza create job opportunities na mtu mwenye amesoma utamwambia aje aende mjengo. Sasa hii watu wako kwa AI. Na that's why unapata viongozi hao wako na shida kwa sababu young people wanaangalia pale mbele na hao wanaturule kama tuko kwa 1970s. That's why they cannot catch up with the speed of the young people of this nation. So mimi nataka niseme asanteni sana. Tutazidi kutembea pamoja and we believe that Kenya is going to grow faster. It's going to go far. Nirudi ama nisirudi? Nirudi, si ndio? So management ya hapa nataka tu niwashukuru, wacha tu Mungu aongoze. Yani you are an amazing people. President, mimi nataka usimame kura. Umeongea mambo ya bunge. Let me give you a secret about what is happening in the parliament. Unajua cartels wako kila mahali. Si ndio? Ukiwa pale young person, sasa vijana sisi tupendane na tumisha amani. Sawa sawa. Na tutazidi kuendelea mbele, otherwise pia mtuombee ili ya kwamba tuendelee kupeleka nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa, kabla hujaenda, Mheshimiwa.